Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wema Sepetu pamoja na tuko hapa na Wema Sepetu pamoja na huyu ni Dr. Kumbuka. Dr. Kumbuka bwana ameweza kumuuliza Wema Sepetu hapa kuhusiana na mwanaume ambaye angependa awe mume wake. Sifa za mwanaume ambaye Wema Sepetu anamtaka awe mume wake ni zipi? Dr. Kumbuka akamuuliza hilo swali, na tunakumbuka Wema Sepetu bwana alipokuwa akifanya interview hapa, nitoka kuwaletea hiyo story, alipokuwa anafanya interview na Global aliweza kulia sana na kusema kwamba ni kweli anaapproachiwa na wanaume tofauti tofauti, wanasema mimi nitakuzalisha, mimi nitakuzalisha, mimi nitakuzalisha, yani mpaka wanaume wanaona sasa hii ndio gia ya kumpata Wema Sepetu. Lakini Wema Sepetu anasema kwamba namuomba Mwenyezi Mungu anipatie mwanaume ambaye ni sahihi, mwanaume ambaye atatoka kwake Mwenyezi Mungu na ambaye atanivumilia kwa hali na mali. So hapa hivi ameweza pia kutaja sifa za mwanaume ambaye Wema Sepetu anamhitaji katika maisha yake, ambaye mwanaume huyo atajenga mji naye, watakuwa mke na mume, wataishi pamoja kwa furaha na raha. Kwa hiyo si tu mwanaume yoyote yule ambaye ni mwanaume anaweza kumpata Wema Sepetu, no. Kuna sifa ambazo Wema Sepetu anazihitaji ili awe na huyo mwanaume ambaye anafaa kuwa naye. Sasa tuangalie hapo video ambapo sasa Wema Sepetu akiwa anajaribu kuelezea sifa za mwanaume ambaye yeye anamhitaji katika maisha yake. Alafu tuje tusome pia comment za watu wanasema nini baada ya Wema Sepetu bwana kuwa ametaja hizo sifa za mwanaume ambaye anamhitaji katika maisha yake. Jana nilisikia kwenye ile interview anasema kwamba au unahitaji pesa nyingi sana labda mwanaume kukukea. Watu wengine wanakuwa na wazo hivyo kwamba mimi nikimfuata Wema Sepetu labda atakuwa ni mtu wa kutumia hela, hata mtu wa gharama kubwa. Akasema wala hata hamna. Sifa zenyewe ndio hizi hapa, tumsikilize.
Wewe ukipewa nafasi uchague mwanaume, unapenda mwanaume namna gani?
Mwanaume wangu
Mm.
kwanza awe ana appearance, awe pia lakini mcha Mungu, awe mrefu kuliko mimi.
Mhm. Mm. Mwanaume wako?
Ndio, kwa sababu mimi mrefu sana, afu mimi sipendi nikiwa na mwanaume nianze kuhangaika kujifupisha.
Mm.
Unajua ushaikuwa na mwanaume ukiwa naye unajibisha kuweka mguu mmoja kama unakuwa mfupi. Sitaki, nataka mwanaume mrefu. Alafu awe tu yani hivyo ana mapenzi ya dhati, awe anajua kutekea, awe hanuki kikwapa.
Eh? Jasho la ndimu.
Sitaki mimi jasho la kupalia, siwezi harufu mbaya kwenye maisha yangu.
Jasho la ndimu jamani, mwanaume ambaye unanuka jasho la ndimu hutakiwi.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, unamsikia hapo Wema Sepetu anasema kwanza awe mrefu kuliko yeye. Huyo sasa mbona atakuwa ni balaa. Awe mwanaume mrefu kuliko Wema Sepetu. Ili anasema hata katika swala zima la kukiss basi asiwe Wema Sepetu yeye ndo ana bendi, no, ila mwanaume yeye ndo awe ana bendi kidogo, anamfuata mwanamke pale chini. Unaona bwana. So anadai kwamba yeye ni mrefu lakini anahitaji mwanaume ambaye ni mrefu kuliko yeye. Lakini sifa nyingine anadai lazima awe mcha Mungu, mwenye muonekano mzuri. Unaona bwana, mcha Mungu na mwenye muonekano pia mzuri, si tu mwanaume yeyote ambaye kiukweli anatisha anaweza akampata Wema Sepetu. Nope. Anasema Wema Sepetu kwamba lazima awe na muonekano mzuri, muonekano ule presentable, kama Hamisa Mobetto anavyosema kwamba yeye ana mwanaume presentable lakini hana shida ya kumwanikanika mitandaoni kwa sababu haoni haja. So watu wakasema kwamba ni dongo kwa Zari the Boss Lady kipindi kile ambapo Zari anadate na mwanaume wake ambaye ni yule ajiita nani yule? Sijui King G nani yule? Okay, nimemsahau jina kidogo. Baada ya Wema Sepetu bwana kuwa ametaja hizo sifa, tusome comment za watu hapa. Huyu hapa anasema kwamba sasa sisi mahasla inakuwaje? Sasa kwamba muumbe mwenyewe huyo mtu ambaye unamhitaji. Kwa sababu kwamba kama utakuta comment ya mwanaume iliyomponda Wema hapa kutokana na ujumbe wa video hii, basi ujue huyo ni mmojawapo. Kwa sababu kwamba hamna lolote, ukiangalia mwonekano lazima uopoe tangopoli. Mambo ya awe mrefu hapo ashafeli, maana mwonekano mzuri haimaanishi mtaendana. Kwa sababu kwamba subiri ya mkute Diva, maana hata Diva pia naye alitajataja sana nataka mwanaume fulani.
mwanaume fulani, mwanaume fulani, lakini mwisho wa siku ndo hivyo akaja akaopoa watu wanasema tango poli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jasho la ndimu. Kwa sababu kwamba hao wanaume saba tofauti, hao ni wanaume saba tofauti. Maana yake alipotaja mrefu huyo ni mwanaume mwingine, mcha Mungu huyo ni mwanaume mwingine, mwenye muonekano sijui handsome huyo ni mwanaume mwingine. Yakaja akasema kwamba kabisa, kwa sababu kwamba hivi bado siku hizi watu wanatafuta sifa. Anasema kwamba hapana kikwapa jamani, afu mfupi hata mimi sipendi. Kwa sababu kwamba hata mimi kiukweli napenda sana wanaume warefu, kwa sababu kwamba mimi tayari nishampata wa kwangu, niko naye na enjoy. So watu wengi wanapenda wanaume warefu, okay. Kwa sababu kwamba last born tutakutafutia, tuachie hiyo kazi sie. Kwa sababu kwamba wakati hao jasho kunuka ndo mbegu zao zimekomaa. Wema Sepetu pia amesema kwamba wanaume ambao kidogo si jasho kunuka, mwanaume ambaye kidogo ananukia, anajijali, anajitunza. Kwa sababu kwamba huyo ni mtu mmoja mrefu, handsome, mcha Mungu, kikwapa hanuki. Hey. Kwa sababu kwamba anatakiwa kujua hizo ni sifa za wanaume tofauti tofauti. Huyu hapa mwingine anasema kwamba la sivyo atasubiri sana. Kwa sababu kwamba Harmonize hapo kwisha hapati kitu. Kwa sababu kwamba bado bado akiendelea kukosa na kudoda atataka hata anayepumua tu. Kwa sababu kwamba jasho kama jasho babeki. Kwa sababu kwamba ndo maana hapati, maana huyo mwanaume huko alipo anatafuta mwanamke mfupi mnene mwenye umbo namba 8. Kwamba mwanaume ambaye Wema Sepetu kamtaja mwenye hizo sifa, huyu hapa anasema kwamba huko aliko yuko zake anatafuta mwanamke ambaye ni mfupi, mwenye umbo shepu safi namba 8. Kwa sababu kwamba miaka 30 bado nachagua, ngoja ufike miaka 40, wafupi ndo wapo, hao warefu wana wenyewe. Kwa sababu kwamba anataka mcha Mungu na yeye dini hana. Kwa sababu kwamba ngoja tu kwanza aendelee kusubiri na au kumbuka kwamba au kumbuka si yupo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwa sasa ving'ong'ori vifupi fupi vyenye havina mwelekeo ndo viko vingi sana mtaani. Kwa sababu kwamba jipe moyo Wema, ungechagua mume mfupi du. Anasema muda huu huu ningekutumia benzi kutokana na kutoka Makunduchi huko. So huyu hapa anasema kwamba yeye ni mwanaume mfupi, laiti kama Wema Sepetu angemchagua basi angemtumia benzi sasa hivi. Kwa sababu kwamba atengeneze wake aliyetengenezwa na Mungu, kati ya hizo sifa hapo lazima moja atakosa, na akikamilika hizo sita utasubiri kwenye utamsubiri kwenye kukupiga matukio. Naona bwana kwamba bwana ukipata mwanaume ambaye amekamilika hivyo basi jua lazima kuna kasoro atakuwa nazo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.